CV au wasifu, curriculum vitae, ni kitu cha lazima kwa yeyote anayeomba kazi. Watu wengi wanaokosa kazi, tatizo huwa sio wao, bali tatizo huwa ni CV zao. Kwa hiyo mtu unakuta anaomba kazi, tatizo sio yeye, tatizo inaweza ikawa ni CV yake, jinsi ambavyo ameiandika. Kwa kumekuwa na makosa mengi katika uandishi wa CV, jambo ambalo limesababisha watafuta kazi wengi kushindwa kuitwa kwenye usaili. Kwa hiyo unachotakiwa kukielewa ni namna nzuri ya kuweza kuandika wasifu wako, kuandika wasifu kwa kuzingatia vigezo vyote muhimu ili uweze kupata kile unachokihitaji, ambayo inaweza ikawa ni kazi fulani. Sasa CV ni kama bidhaa. Tengeneze vizuri bidhaa yako ili iweze kupata mteja, na mteja ni yule mwajiri. Sasa unapokuwa unatengeneza CV pia na kukumbusha katika mitandao ya kijamii, jitahidi kuishi kwa kufuata misingi, usitukane watu. Unaweza ukawa na CV nzuri, uende kwenye usaili umepita, lakini ukiangalia kwenye mitandao yako wanagundua huyu mtu kumbe hutukana watu. Kwa hiyo unapokuwa na CV nzuri inaenda pamoja na kuishi vyema, hasa hasa katika mitandao ya kijamii, ambapo mitandao ya kijamii imekuwa ikiharibia vijana wengi siku hizi, inakuharibia bila wewe mwenyewe kuweza kujua. Kwa hiyo leo tutajifunza jinsi sahihi ya kuandika CV inayokubalika kwa mwajiri. Mimi ni Mwalimu Makoba, nitakuelekeza hatua kwa hatua juu ya namna ya kuandika wasifu ama CV inayokubalika na mwajiri. Sisitizo pia ambao nitatoa ni kwamba kuna watu wamekuwa na CV ya ukurasa mmoja na kuna watu wana CV yenye kurasa nyingi. Sasa nitashauri kwa mazingira ya Tanzania, si busara sana kuwa na CV yenye ukurasa mmoja kwa Tanzania. Kama kazi unayoomba unaiomba nchini Tanzania, inashauri uandike CV ikiwa na kurasa nyingi sana ziwe kurasa tatu, ikiwa na kurasa chache sana ziwe kurasa mbili. Hivyo ndivyo utakuwa na CV sahihi. Kwa hiyo CV sahihi ambayo nakwenda kuionyesha ni CV ambayo ina kurasa tatu. Pengine kulingana na taarifa zako zitakavyokuwa, inaweza ikawa kwako na kurasa mbili, lakini sio CV ama sio wasifu wenye ukurasa mmoja. Sasa tunapoandika CV nadhani tunatakiwa tuzingatie mambo, kwa sababu unapokosea kuandika CV yako, unapofanya makosa katika kuandika CV yako, unapoteza hata ule ujuzi ambao uko nao. Sasa hatua ya kwanza unapokuwa unaandika CV, hatua ya kwanza ni hatua ya kichwa cha habari. Katika kichwa cha habari pale juu panakaa jina lako. Kwa mfano mimi naitwa Nazasu Tonba Nyunyuki, so itakuwa curriculum vitae of Nazasu Thonba Nyunyuki. Halafu pale chini itafuata anwani, halafu itafuata namba ya simu. Huo bado ni utangulizi. Halafu hatua ya pili ya wasifu wako inafuata sehemu inaitwa personal details. Hii ni sehemu ambayo utaweka taarifa zako. Utaweka jina lako, utaweka tarehe ya kuzaliwa, utaweka jinsi yako, utaweka hali ya ndoa, marital status, utaweka uraia, utaweka mahali ulipozaliwa, lakini utataja sehemu ambayo unaishi. Baada ya hapo tutaingia katika sehemu ambayo inaitwa profile, sehemu nyingine tena ya CV. Katika profile unaelezea kwa ufupi kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Kwa ufupi sana, wewe ni mtu wa aina gani? Sasa ndio maana hapo imeelezwa katika wasifu wangu hapo utaona kwamba huyu ameeleza yeye ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo utaweza kuyaona maneno hayo. Lakini hatua ya tatu unatakiwa uandike uwezo wako wa lugha. Mwajiri anataka kujua kwamba huyu kijana ana uwezo wa kuzungumza lugha ngapi.
Kwa hiyo utaandika lugha zote ambazo unaziweza. Kwa hiyo huyu ambaye ni mmiliki wa CV hii ama mmiliki wa wasifu huu, yeye ana lugha ya Kiswahili pamoja na Kiingereza na zote anazizungumza vizuri sana, ndio maana amesema very good, very good, very good. Maana yake ni mzungumzaji mzuri sana. Hata kama hujui Kiingereza. Hata kama Kiingereza ni cha kuungaunga, weka very good. Maana yake nini? Utajifunza, utajua tu. Lugha ni kitu ambacho watu wanajifunza bwana. Kwani hautajua? Nipeni kazi Kiingereza nitajua tu. Kiingereza ni kitu cha kujifunza tu, kwa siku moja unaelewa. Kwa hiyo wewe weka very good, usiogope bwana. Kwa sababu inawezekana hata huyo inawezekana hata pale pale wale mabosi zako, inawezekana pia Kiingereza nayo ikawa ni changamoto. Si lugha yetu. Kwa hiyo weka very good, utajua mbele ya safari. Kwa hiyo kingine ambacho kinafuata baada ya kuwa umeweka language proficiency, utakwenda utaweka academic background kwamba ulisoma wapi. Sasa kwenye academic background chini, anza na elimu ya msingi. Watu wengi kuna watu wanasema elimu ya msingi haina maana kwenye wasifu. Hapana, ina maana kwenye wasifu. Ni academic background. Nilisoma shule ya msingi. Sasa kwa nini nisiandike kama nilisoma shule ya msingi? Kwa andika shule ya msingi, anza na shule ya msingi chini kabisa. Unazidi kupanda na kidato cha nne. Kama ulifanikiwa kuendelea unapanda. Huyu yeye wasifu huu ni wa mtu ambaye aliishia cheti. Kwa hiyo unakuja unasema cheti. Baada ya cheti mwingine inawezekana alienda kidato cha sita, unaweka. Mwingine baada ya kidato cha sita alienda chuo kikuu, unaweka. Yote hayo unayaweka katika wasifu wako, katika mpangilio huu ambao umeonyeshwa. Lakini pia kuna mafunzo, inawezekana ulipata mafunzo fulani. Vijana wengi zama za sasa wamekuwa wakipata mafunzo ya kwenda Jeshi la Kujenga Taifa JKT.
Kipengele kingine ni kipengele ambacho kinahusu uzoefu wa kazi. Kipengele cha uzoefu wa kazi kinaandikwa kama inavyoonekana hapo.
Kipengele kingine kinachofuata katika wasifu wako ni skills, yani maarifa ambayo wewe uko nayo. Kwa hiyo pale utaonyesha kwamba mimi nina maarifa ya mawasiliano. Unaweka maarifa ambayo yanauzika kwa mwajiri. Kwa mfano mimi nina maarifa ya mawasiliano, communication skills, problem solving skills, computer knowledge, kwamba nina uwezo wa kutumia kompyuta. Utaonyesha time management, leadership skills, selling skills. Maarifa haya hayawekwi tu, unaweka maarifa ambayo skills ambazo zinakubalika na zinahusiana pia na kazi ambayo unakwenda kufanya. Lakini utaweka interest, unapenda nini? Kama unaomba kazi labda ya kuwa kocha wa mpira wa miguu, basi lazima uwe na interest kidogo, uwe unapenda michezo. Utaweka interest zako, inaweza ikawa kuangalia taarifa ya habari, inaweza ikawa kufundisha, inaweza ikawa kusaidia wengine, social networks, creative writing, music, reading books, sports and training, traveling, yote hiyo unaweka. Alafu kipengele cha mwisho unaweka wadhamini wako, kwamba nani anakudhamini. Utaweka wadhamini wako watatu pamoja na namba zao za simu, anwani na kila sehemu na kila kitu. Sehemu ya wadhamini unaweza ukahangaika sana kupata wadhamini. Unaruhusiwa kumweka hata mkulima, ndugu yako mkulima unamweka. Kazi nzuri sana mkulima. Kijana mmoja amejiajiri mwenyewe, unamweka pale kwenye wasifu wako, huyu kajiajiri mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaweka majina yasiwe majina ya ndugu zako katika majina ya wadhamini. Wewe weka majina ambayo yaweza hata majina ya rafiki zako. Lakini kizuri ni kwamba katika wadhamini taja jina la mtu ambaye umepita katika mikono yake. Inawezekana akawa bosi wako wa zamani, inaweza ikawa mkuu wa shule uliosoma, inaweza ikawa mtu fulani hivi ambaye ana uwezo wa kutoa maelezo kuhusiana na wewe, maelezo ya haki. Pengine anaweza akapigiwa simu akaulizwa, unamfahamu mtu fulani? Kwa hiyo weka mdhamini vizuri. Alafu hatua ya mwisho ndio hiyo ambayo tunasema sasa unaaga sasa, unaweka declaration kwamba unakula kiapo kidogo kwamba maelezo niliyoyasema ni maelezo ya ukweli. Ukiandika CV kwa kuzingatia hatua hizi, ukizingatia hatua hizi katika uandishi wa CV yako, ukizingatia hatua hizi katika uandishi wa wasifu wako, kitakachobaki ni wewe tu kujiandaa kwa ajili ya usaili. Utakuwa huna kikwazo tena kwa upande wa wasifu, na ndio sehemu ambayo unatakiwa uwe serious nayo. Kwa hiyo wasifu wako unatakiwa Usimame katika mfumo huo na unaweza ukakusaidia katika kufanikisha kile ambacho unakihitaji. Kupitia maelezo haya, unaweza kutengeneza wasifu wako, unaweza kutengeneza CV yako mwenyewe. Kama unaweza basi haya. Lakini kama ungeweza kuhitaji, kuna mtu anaweza akahitaji kuandaliwa CV, anataka atengenezewe CV, pengine hana kompyuta, umeelewa kwamba inatengenezwa hivi, lakini kompyuta huna, na unahitaji kutengenezwa CV, unaweza kugusa linki hapo chini kwenye description. Kwenye description tumeweka linki ambayo inaweza ikakupeleka sehemu ambayo unaweza ukasaidiwa kutengeneza CV yako nzuri zaidi. Hata pengine kama una swali kuhusiana na masuala ya CV, unaweza kuwasiliana nami kwa kugusa tu hapo katika description na tukaona namna ambavyo tunaweza tukafanya. Lakini zingatia kwamba wasifu hivi ndivyo huandikwa. Andika na wewe.